Bandeko, Nzambe akela biso nyonso na mokili, me apesa biso 10 commandement. Ya liboso eza nde bolingo. Mpo na nini tozala na kanda? Oyo kanda euti wapi? Ah, eza boye te. Nazareth Choir EAGT Sumve kwa Bishop Dr. Nyanda wanatufundisha tupendane, tuwache chuki.
Chuki ni kitu kibaya, chuki ni mbaya, inaweza kugawa taifa pia na kuleta machafuko. Chuki ni kitu kibaya, chuki ni mbaya, inaweza kugawa kanisa pia na kuleta machafuko. Chuki ni kitu kibaya, chuki ni mbaya, inaweza kugawa taifa pia na kuleta machafuko. Chuki ni kitu kibaya, chuki ni mbaya, inaweza kugawa kanisa pia na kuleta machafuko. Tumeona majirani wengi hawasalimiani kisa chuki. Tumeona nchi nyingi zapigana kisa chuki. Tumeona
Haleluya. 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 Mwambie Mungu Bwana, haleluya. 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 Hatuna maneno mengi mbele zako Bwana. Hatuelewi unafanya namna gani, hatuwezi hata kueleza, hatuwezi hata kueleza. Mioyo yetu na shukrani, mioyo yetu ya kusifu Bwana. Hatuna wimbo mpya, tunasema haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana anaweza. Tuungane na malaika, tuungane na watakatifu wote, tunashuka chini kabisa ndani ya vilindi vya mioyo yetu, tunakuabudu Bwana. Hizi ni sifa za wanao, hizi ni sifa za wanao. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wastahili, wastahili, wastahili. Bwana, Bwana, wastahili, wastahili, wastahili.
Naomba hapo usimame ulipo. Kabla ya mambo yote, tunataka tuombe kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Bwana amempa neema kubwa mno ya kuongoza nchi hii. Amen.
Na tuna kiongozi mwenye busara. Kwa hiyo kwa dakika chache tuombe kwa ajili ya kumkabidhi mikononi mwa Jehova. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, asante kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asante kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Bwana wa majeshi, naita neema yako kubwa mno. Bwana, ukamjalie hekima, mjalie busara, mjalie neema, mjalie kuongoza kwa hekima nchi ya Tanzania ambayo imebeba watu wa kila aina. Bwana wa majeshi, ukampe neema mno. Oh, jina Yesu libarikiwe, kwa sababu hata wakati wa kipindi cha nyuma wafalme kama vile akina Daudi waliweza kuongoza taifa la Israeli chini ya mkono wako ulio hodari wenye nguvu. Hivyo naalika mkono wako hodari wenye nguvu juu ya taifa la Tanzania. Bwana, umbariki rais, bariki baraza la mawaziri, bariki bunge na mahakama kwa jina la Yesu aliye hai.
Mjalie busara, mjalie neema, mjalie kuongoza kwa hekima nchi ya Tanzania ambayo imebeba watu wa kila aina. Bwana wa majeshi, ukampe neema mno. Oh, jina Yesu libarikiwe, kwa sababu hata wakati wa kipindi cha nyuma wafalme kama vile akina Daudi waliweza kuongoza taifa la Israeli chini ya mkono wako ulio hodari wenye nguvu. Hivyo naalika mkono wako hodari wenye nguvu juu ya taifa la Tanzania. Bwana umbariki.
Ili Watanzania tuishi kwa amani, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Basi piga makofi kwa ajili ya Bwana. Amen. Mwambie jirani yako karibu kwenye ibada. Niombe tukae sasa, niombe tukae. Mwambie jirani yako karibu kwenye ibada. Amesemaje ulipomwambia? Amen. Leo ujumbe wangu nasema Yesu aweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu tofauti na vile tuombavyo wala tuwazavyo. Amen. Yesu aweza kufanya mambo makubwa ya ajabu tofauti na vile tuwazavyo wala tuombavyo. Amen. Naomba soma kitabu cha Efeso sura ya 3 na mstari wa 20. Wa Efeso sura ya 3 na mstari wa 20. Kama kuna mtu ameshafika tayari, atasoma yeye na mimi nitathibitisha. Amen. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen. Huyu ni Mtume Paulo. Mtume Paulo aliwaandikia Waefeso ya kwamba Yesu aweza kufanya mambo makubwa tofauti na vile wanavyowaza, tofauti na vile wanavyoomba, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa wakati nimetulia najaribu kufuatilia nguvu gani hii inayozungumziwa. Ni nguvu ipi inayozungumziwa inaweza kutenda kazi ndani yetu? Nguvu ipi? Wakati ninasoma nikakuta tafsiri ya Wagiriki wanasema dunamis. Amen. Maana yake ni nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya kimungu. Unanipata vizuri? Wakati anazungumza hivyo, mtu mmoja huyu anaitwa Paulo, wakati anazungumza habari za kijana mmoja anaitwa Epafrodito. Huyu kijana aliugua akawa Hatari ya kufa, na wote waliona pengine huyu kijana anaenda kuzikwa. Amen. Si kama unanipata vizuri? Kama unanipata vizuri nipungie mkono. Yeah. Ni hivi, kuna kijana aliugua anaitwa Epafrodito. Unajua wakati Biblia inazungumza mazingira ya wakati huo na sasa. Maana Paulo alikuwa na vijana wake ambao alikuwa anatenda nao kazi. Alikuwa na akina Timotheo na akina Tito, lakini akina Epafrodito. Amen. Sasa hebu tuyathibitishe haya kwa kuangalia kitabu ya utangulizi wangu hapa, kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 26 hadi 20, anza mstari wa 25 hadi 27. Samahani kidogo. Ndio. Yaani nisikia kwamba alikuwa hawezi. Naomba weka point hiyo. Alikuwa hawezi. Ndio. Alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa. Naomba weka hiyo point. Yes. Ndio. Lakini Mungu alimhurumia. Wala si yeye peke yake, na mimi pia. Ya, anasema Paulo, yani kuponywa kwa mtu anaitwa Epafrodito ili yeye asiwe na huzuni juu ya huzuni. Unaweza kukaa kabisa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Nipungie mkono tu. Najua umechoka lakini jikaze unipungie mkono. Amen. Unanipata vizuri? Wakati anawaambia Waefeso kwamba yeye anaweza kufanya mambo makubwa tofauti na yale tunayoyawaza wala tunayoyaomba kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa nini? Huyu mtu alikuwa ameugua Epafrodito, akawa kwenye hali ya kufa, na wapendwa wengi walihuzunika juu ya ugonjwa wa Epafrodito, lakini neema ya Bwana iliyo kubwa mno yenye kufanya mambo makubwa ya ajabu ikaachiliwa juu ya Epafrodito. Ile nguvu ya msalaba ikapenya, halafu ikaachilia uzima kwa Epafrodito. Amen. Ndio maana anawatia moyo hata Waefeso kwenye mazingira ambayo wanapita, ya kwamba wasiwe na wasiwasi, kwa sababu yeye aweza kufanya mambo makubwa tofauti na ya ajabu, tofauti na tuwazavyo. Amen. Sijui hapo unaweza ukawa uko kwenye mazingira gani? Asifiwe Yesu. Hapo ulipo unaweza ukawa uko kwenye mazingira gani? Nazungumza na mkutano ulioko hapa. Unaweza ukawa uko kwenye mazingira gani? Pengine mazingira ya kukata tamaa kwa ajili ya uchumi, pengine mazingira ya magonjwa, pengine mazingira ya kukataliwa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa ujumbe wa mchana wa leo. Yeye aweza kufanya mambo makubwa tofauti na tuwazavyo wala tuwaombavyo, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sikiliza, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza kufanya miujiza. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza kuponya. Ndio maana wewe uliyeokoka jikite katika kuitafuta hiyo nguvu. Salama. Lakini asifiwe Yesu. Naomba ieleweke, hajui kama ni kweli yaliyofanywa na malaika. Weka pointi hiyo kwamba yaani Petro jambo ambalo amefanywa liko nje na ufahamu wake. Endelea. Alizani anaona maono. Tembea tembea mtumishi. Alipopita lindo la kwanza na la pili, mlango wa nini ukawafungukia wenyewe. Weka hiyo point. Mlango wa chuma ukawafungukia wenyewe. Sawa, wakamwambia una wazimu. Sikiliza. Sikiliza. Wakati Petro amewekwa gerezani, kanisa limeingia kwenye maombi. Halo, asifiwe Yesu. Wakati Petro amewekwa gerezani, kanisa limeingia kwenye maombi. Lakini sikiliza, yaani vile walivyokuwa wanaomba tofauti na muujiza ulivyotendeka. Unanipata vizuri? Kwa sababu wameingia kwenye maombi, lakini wakati Petro amefunguliwa, hao waombaji Wanakataa, wanasema una wazimu. Maana yake ni nini? Maana yake yaliyofanyika ni tofauti na wanavyowaza. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Yaani yaliyofanyika ni tofauti na wanavyowaza, ni tofauti na walivyoomba, ila yamekuja mambo ambayo yako kinyume na mawazo yao. Ndio maana huyu anayetoa taarifa wanamwambia una wazimu. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Kwa nini tunampenda Yesu na tunatamba na Yesu? Kwa sababu yeye aweza kufanya mambo makubwa. Sikiliza, sikiliza. Wakati Petro wamemweka gerezani Petro, wakamwekea maaskari wa kumlinda. Wameweka maaskari. Kumbe yako na malango ya chuma yamewekwa, yote yanamdhibiti. Mtu mmoja anaitwa Petro anadhibitiwa ili asipenye. Unanipata vizuri? Anadhibitiwa Petro asifanyeje? Asipenye. Lakini Bwana wa majeshi, sikiliza, mbingu zimenyamaza zimewaangalia tu. Yeah. Mbingu zimenyamaza zimewaangalia tu. Hata leo sasa unaweza kuwa unapita kwenye mambo fulani fulani, unaona kama unataabika, unaona kama unateseka, lakini mbingu zimenyamaza, zina wakati wake. Asifiwe Yesu. Kipindi hicho wanatamba maaskari wanamlinda Petro, wanatamba wanasema hawezi kutoka, lakini mbingu zimetazama. Ulipofika utimilifu wa wakati, malaika akaitwa, akatumwa, akaambiwa shuka duniani, maana kuna mtumishi wangu mmoja naye anaitwa Petro, wamemweka kwenye gereza, lakini tunakupa mamlaka na utaenda kufungua vile milango na manyororo na minyororo yote waliomwekea lazima iondolewe. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Ngoja nikwambie, mtu mmoja anaitwa Salome na Mariamu Magdalena, wakati Yesu amezikwa alfajiri wakaondoka na mapema. Biblia inaniambia walikuwa wanasemezana wao kwa wao ya kwamba je, ni nani atakaye liviringisha lile jiwe? Ndio maana ujumbe wangu leo unaweza kufanya mambo makubwa tofauti na vitu ya wazazi, watu yaombayo, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Salama. Lakini wanatembea hawana majawabu, hawana majawabu juu ya shida yao, wanaulizana wao kwa wao, lakini ni nani atakayeliviringisha lile jiwe? Wakati wamekaribia, waliona jiwe halipo, kumbe limetokea tetemeko, nguvu ya mbingu imetikisa lile jiwe likaviringishwa. Leo kwenye ibada hii tunaviringisha mawe yaliyowekwa na wachawi, tunaviringisha mawe yaliyowekwa na waganga wa kienyeji, shetani aliyoyaweka lazima yaviringishwe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Salama lakini, salama lakini, yeah. Kwa Yesu ni salama. Vitu vyote ambavyo wameviweka wamesha kusemelea. Wengine wamesema tu huyu ataolewa. Halafu ukifika mwaka huu mwambie shetani kwamba huu ndio mwaka mimi naolewa. Atashtukia umeshatoka kwenye shimo, wala hawajui amekutoa nani. Leo Beni alikuwa msimamizi wa msafara, yeye ndiye alikuwa mkuu wa msafara kama mzaliwa wa kwanza. Ngoja nikwambie, amemwacha kwenye shimo, anajua atamkuta kwenye shimo, lakini kumbe Bwana ameingilia kati. Katokea mtu mmoja, yeye akaonekana ni mfanyabiashara mkubwa, naye anaitwa Yuda. Hilo lilikuwa wazo la Yuda. Kwa nini Yesu alizaliwa anaitwa Simba wa kabila la Yuda? Alitoka ukoo wa Yuda. Kwa nini? Yuda ni mkombozi, alikamuokoa. Wazo la Yuda likamuokoa Yusufu kwenye shimo. Haleluya. Wazo lililotoka kwenye kabila la Yuda, Yuda mwenyewe akalitoa ile wazo limtoe Yusufu kwenye shimo. Ngoja nikwambie, Yesu amezaliwa, naye alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, naye akakuwa akalelewa, akateswa, naye akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Tumeshakuwa washindi, ndio maana walioyanena tunaweza kuyabatilisha. Majini yaliyotumwa, majini yanakimbia. Sikiliza, niko nahubiri maeneo ya Mbarika huko Ziwani. Nafikiri wanakwaya wengine nilikuwa nao. Nahubiri sehemu moja inaitwa Nyabusama. Bwana wangu na Mungu wangu. Yes. Yes. Yes.
Yes. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo. Bwana wa majeshi, Baba Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Atubariki sana Mungu wa mbinguni. Uwe na baraka na neema siku ya kesho ambayo ni Jumatatu. Jumatatu ianze vizuri katika baraka tele kwa jina la Yesu. Amen. Nashukuru sana kwa ajili ya nchi yangu Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni rais mzuri mno, hasa sisi viongozi wa dini. Ni mtu ambaye hana ubaguzi, anatuongoza vizuri na taifa hili la Tanzania analiongoza vizuri kwa amani. Sisi kanisa letu tuna utaratibu wa kuwaombea viongozi kama hawa. Ndio maana huwa tunakutana siku ya Jumatano tunaomba kwa ajili ya rais na baraza lake la mawaziri, bunge na mahakama. Kwa hiyo huyu rais, Mungu amjalie neema na maisha marefu, uongozi imara uliotukuka, na Bwana ampe hekima kuzidi kuiongoza nchi ya Tanzania katika utulivu na amani.
Kwa majina mimi naitwa Respicius Rweyemamu. Hapa kanisani ni mzee wa kanisa kwa Askofu Dr. Nyanda. Ibada ya leo kwa kweli imekuwa ni ibada nzuri na ni ibada ya kumpendeza Mungu. Na kizuri zaidi tumeona nguvu ya Mungu kulingana na ujumbe ulivyokuwa, na hata tumediriki pia kumwombea rais wetu ili Mungu aweze kumpa maisha mazuri na kulisimamia vizuri taifa letu la Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Celestini Kachembeho, ni mzee wa kanisa la EAGT Sumve. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Imekuwa ni ibada ya faraja, ibada nzuri ambayo tumeona uwepo wa Mungu. Tumeanza ibada yetu kwa vipindi mbalimbali, lakini pamoja na vipindi vyote tumemwombea rais wa nchi yetu ili Mungu aendelee kumuongezea hekima, ampe maarifa na afya njema kwa ajili ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu hili ni swala ambalo liko kibiblia. Lakini tumemuona Mungu vile vile katika vipindi vyote, katika kipindi cha neno, mtumishi wa Mungu mchungaji wetu na Askofu Dr. Nyanda amehubiri habari jinsi ya kuona matendo makuu ya Mungu yanavyofanyika katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Levina tu, amtie nguvu, amsimamie ili kazi iweze kuendelea vizuri ya kuiongoza nchi kubwa kama hii.
Kwa majina yangu naitwa Esther Miambo Yenzela. Namshukuru Mungu kwa ibada ya siku ya leo ambayo iliyofanyika. Mtumishi wa Mungu.
Kwa ajili ya mama yetu rais wa nchi hii, kwa ajili ya kumwombea juu ya utendaji kazi wake.
Kuanzia kipengele cha sifa, maabudu, uimbaji pamoja na neno la Mungu na maombezi, nimeona watu wakifunguliwa, nimeona watu wakitendewa miujiza, Mungu akitenda miujiza. Nimebarikiwa sana.